Nikikuuliza hapa, kati ya tamasha la Ubaya Ubwela pamoja na tamasha la Nyie Hamuogopi, ni tamasha gani ambalo kwako pengine kwa msimu huu lilikuwa na msisimko wa kipekee sana?
No, nafikiri almost ni kila kitu ni kile kile, si ndio? Ya, kila kitu ni kile kile ya, ingawa tu Young Africans sehemu ambayo naona kidogo walimesa hapo ni kwenye issue ya ratiba. Yes, tamasha limekuwa refu pasipokuwa na nafikiri sababu za msingi. Kuna vitu vingi ambavyo vimeingilia katikati kwenye ratiba, nafikiri havikuwa kwenye script. Kwa hiyo kumekuwa na mlolongo mrefu wa vitu vingi, na sometimes unakuta kuna vitu vingine vya msingi kwenye huu mchakato vikawa vimesahaulika, umeelewa?
Vinasahaulika.
Kwa hiyo hiyo ndio eneo pekee yake ambayo unaweza kusema limetofautisha, kwa sababu najua Yanga wamekuja siku ya pili baada ya mtani kuwa ameanza. Kwa hiyo it's like walikuwa wako excited sana kutaka kujitofautisha, umeelewa? Yes, kutaka kujitofautisha, matokeo yake wameweka vitu vingi sana. Kwa hiyo nafikiri tamasha likawa na mlolongo mrefu wa vitu vingi ambavyo vingeweza kuepukika. So hiyo ndo utofauti, lakini vitu vingine vyote naona kama ni kila kitu ni kile kile in terms ya wasanii, performance zao, namna kile kitu ambacho wanakuja kukionyesha kiwanjani, almost kila kitu ni kile kile, mpaka ikafika hatua la nikapata idea nikasema, what if siku moja tukapanga kwamba hili tamasha liwe ni moja,
Ni kile kile. Yaani kwa maana ya Simba na Yanga wafanye tamasha moja
yani Simba na Yanga wakubaliane hili tamasha, yes, tamasha lifanyike kwenye siku moja, kwa sababu vitu vingi ambavyo unaona vimefanyika kwenye siku ya Mwananchi ni vile vile ambavyo vimefanyika jana, na mind you, watumiaji au watazamaji ni wale wale ambao ni sisi.
Kwenye yes.
Umeelewa? Hata mashabiki wa Young Africans ambao walikwenda kiwanjani, most ya vitu vingi waliviona jana yake kwenye tamasha la Simba Day.
La Simba Day, yes.
Kwa nafikiri labda wangeunganisha nguvu, yani wakaweka tofauti zao pembeni, wakaunganisha nguvu.
Hiyo mzee, naona mpo Tigana anatabasamu, anajaribu tu kuwaza.
Huu utambulisho,
Anajaribu kuwaza itawezekanaje kwa hivi vilabu viwili vya Kariakoo, eh?
yes, huu utambulisho ufanyike kwa siku moja, na nafikiri kuna nafasi labda pengine wakatengeneza hela kubwa zaidi kuliko hizi hela za tofauti tofauti, na bado watumiaji au watazamaji au sisi mashabiki ikafika nafasi hatuboreki, umeelewa? Kwa sababu nilichokuwa nakiona jana, hata kwenye issue ya Yanga kuna matukio ambayo mimi binafsi nilikuwa na skip kwa sababu mbona hiki kitu kama nilikiona jana,
Okay. Kwa mfano
umeelewa? Na yameongozana, yametangulizana, umeelewa? Kwa hiyo huo ni mtazamo wangu mimi kwamba pengine inaweza kufika hatua kwa interest ya mpira wa nchi na labda kwa sababu za kiuchumi zaidi. Tumesha kuona hata Real na Barcelona ziko nyakati ambazo wanatofautiana, lakini ziko nyakati ambazo wakiwa na jambo lao moja wanakuja mezani pamoja, wanazungumza, wanatengeneza kitu chao, si ndio? Hiyo mnaacha kila kitu pembeni,
yani kwa tafsiri ya Wilson John Oruma, kama unampata vizuri Tigana, maana yake yani kwa hiki ambacho wanajaribu kukiwaza, mwisho wa siku mbungi ambayo inakwenda kupigwa hapo lazima itawakutanisha wao kwa wao.
ndio.
Yani wewe ameruka ruka huko kote, lakini aim yake ya msingi ni hapo, kwa sababu mwisho wa siku kutambulisha ni kule kule. Vitu vingi, burudani ni zile zile.
Mimi concern yangu ilikuwa ni kulikuwa na marudio ya vitu vingi ambavyo niliviona jana yake kwenye tamasha ya Simba.
Ndio.
Kwa hiyo kuepusha hiyo, vyote vifanyike kwa wakati mmoja, na of course pesa itakayotengenezwa nafikiri itakuwa ni kubwa zaidi, lakini of course hiyo mechi yenyewe ya derby itakuwa ni nzuri. Inaweza kuanza kufanyika hapa Dar es Salaam, sawa. Next time tukapeleka Rwanda, si ndio? Next time tukapeleka nchi gani? Next time tukapeleka nchi gani? Si unaelewa? Hiyo ni issue ambayo Inawezekana.
Sawa, haya ni mawazo ya mzee wa Jambia kuhusiana na matamasha haya mawili makubwa ambayo yanafanyika hapa nyumbani Tanzania. Lakini still tukirejea kwenye msingi mama wa haya matamasha, mwisho wa siku ni kuweza pia kuwa mbali na kuwatambulisha wachezaji, mbali na kuwafanya mashabiki wao pia waweze kufurahia siku yao, waweze kufurahia pia sajili ambazo zinafanywa, lakini ni sehemu pia ya kuweza kuiongezea pia kipato.